Katika msimu wa mwaka 2018-19 jumla ya tani 224,964 za korosho ghafi zenye thamani ya shilingi bilioni 729.9 zilikusanywa. Kati ya hizo tani 222,882 kati ya hizo tani 222,825 zilikusanywa na serikali. Aidha, korosho zilizolipwa ni tani 197,547 na serikali inakamilisha malipo ya kiasi kilichobaki cha tani 25,278. Hivi sasa korosho yote imenunuliwa na inasafirishwa. Aidha, baada ya zoezi hilo, Bodi ya Mazao Mchanganyiko itarudi kulipa madeni yaliyobaki kwa wakulima na wenye maghala. Kwa hiyo wasihi wakulima wawe na subira, taratibu zitakapokamilika malipo yote yatalipwa kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, kuelekea msimu ujao wa ununuzi wa zao la korosho, serikali imeandaa mikakati ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa masoko ya uhakika unaendelea, na jitihada zinazofanywa na serikali hivi sasa, moja ni kuvutia uwekezaji katika viwanda vya kubangua korosho nchini, lakini mbili, kupanua soko la korosho kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya kutengeneza bidhaa nyingine zinazotokana na korosho zikiwemo siagi, maziwa, mvinyo na sharubati. Tatu, kuendelea kujenga maghala ya mfano na yenye viwango kwa ajili ya kuhifadhi mazao hilo la korosho katika maeneo ya kimkakati. Lakini nne, kusimamia uuzwaji wa korosho inayozalishwa nchini kwa wakati ili kutumia fursa ya korosho ya Tanzania ambayo inazalishwa kipindi ambacho hakuna korosho nyingine duniani inakozalishwa na inakopatikana kwenye soko la duniani. Tano, kuimarisha mifumo ya ununuzi wa korosho kwa lengo la kuvutia wanunuzi wengi zaidi kutoka ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni msimu wa korosho utaanza na wakulima wataarifiwa kuhusu utaratibu mzima wa uuzaji. Aidha, serikali itatoa nafasi ya kwanza ununuzi wa wenye viwanda nchini. Hivyo ni vyema sasa waandae mahitaji yao kwa msimu huu na kuyawasilisha kwenye mamlaka husika ili kuhakikishia malighafi ya kutosheleza mahitaji ya viwanda vyetu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kama mtakavyoona, serikali inafanya kazi kubwa ya kuimarisha masoko ya mazao yetu ndani na nje. Kwa msingi huo, nazielekeza wizara za viwanda na viwanda biashara na Wizara ya Kilimo kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhakikisha wanasimamia upatikanaji wa masoko mapya ya mazao mbalimbali yanayolimwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, wizara hizo zinapaswa kuzingatia maelekezo mahususi yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokutana mabalozi wanaowakilisha nchi yetu. Aidha, taasisi zinazohusika na ufuatiliaji wa masoko ikiwemo soko la bidhaa TMX, TanTrade na bodi zote za mazao zijikite katika kutafuta masoko ya mazao yanayozalishwa hapa nchini.